Bwana, all the way kutokea hapa Arusha, Chuga kabisa, A Town Tanzania. Niko na wadudu bwana, wadudu, lakini wadudu hawa wanaitwa wadudu wasioumiza kama unavyoona. Niko na
Mr. Kurdonyo baba, mkanye mwanao, mkanye mwanao, uko live hivyo tu.
Baba Mkanye mwanao. Ehe, kwa tuko live sana.
Sasa kuna nini tena? Uko live na wananchi wa watu, nchi ya kaskazini, sio mkoa.
Hii ni nchi nyingine kabisa.
Sasa Geneva for Africa uelewi nini hapo?
Ala, maana yake unaniambia Chuga ni nchi nyingine tofauti na Tanzania.
Iko wazi. Hivyo.
Hongera sana kwanza kwa ambavyo mnafanya vizuri na mmeifikia jamii kwa 100%. Hongera kwa hilo.
Asante ndugu.
Okay, muziki unasemaje?
Hivyo tu ndio hivyo, tunasongea nao mbele mbele hivyo hivyo, Mungu anasaidia wenyewe kwenye moja na mbili, hamna kitu inakoroga.
Project yenu mpya nasemaje?
Si ndio kama unavyoiona kila mahali wadudu tunaelewa na vipaji mbalimbali, wanaua kila mahali.
Au sio? Wadudu mna vipaji sana.
Oya, yani iko wazi tu kama ya mbuzi. Yani ni kwamba hivi wadungunyu kama wadungunyu, mahali yoyote ambao utawaona, oya, ni kumase yenyewe, ni kusema Ladex
Rudia hapo ni
ni kumase, yani ni kusema ni Ladex Batman Nyamporozis. Oya, ni kwamba iko hivi unavyoona hapa hivi ni gearbox tu ndo tunaisubiria kutoka Dubai baba, tuweke kitu rada.
Yes.
Oya, hii ni maganda.
Okay, kwanza jina lako na hujaniambia unaitwa nani?
Naitwa Pastor Goralian.
Basta Gorarian. Sasa hii gari hapa imefikaje? Maana hatuoni kama ina mashine lakini ina material fulani ambao imefika fika vipi hapa?
Yaani kwamba wadungunyu kwanza wenyewe wana uwezo wa Roho Mtakatifu,
Sio Roho Mtakatifu.
sio Roho Mtakatifu.
Yeah.
Ila ni kwamba ukilianzisha sio kwamba ni aje ni wanyonge wamo.
Wamo. Ila mmejipata sana wadudu.
Yaani sio kwamba tulijitafuta kutokana kwamba mna mtu alokuja ghafla, ni wewe tu papo umemwona ghafla, ila iko tu hivyo kwamba yani ni wazi tu kwamba tulijitafuta na tunajipata na tutaendelea kujipata.
Yes. Okay. Mlishapambana siku za nyuma sana, mmeshasota sana.
Oya, ndio hivyo ulimwengu wa Roho Mtakatifu baba.
Hatari sana.
Atade atade katika lade ni mbade.
Wadudu mmesilimishwa sasa hivi.
So tumeslimishwa, si mpaka mbinguni tuna kitengo chetu cha wadudu.
Kwa sababu gani sasa hivi mmeitwa wadudu wasioumiza? Maana yake mara ya kwanza mlikuwa mnaumiza.
Hamna usioumiza. Wale wadudu wanaoumiza sio sisi, wale ni saa mbovu. Wadudu ambao waumizi ndio sisi hapa.
Okay.
Tunatafuta kwa jasho letu hivyo tu.
Kwa hiyo zile skendo ambazo watu wanasema mnazo, unalizungumziaje hilo?
Hizo skendo si mtu anaweza akatokea tu kwenye moja na mbili prukuchu akaharibu akasema yeye mimi ni mdudu.
Okay.
Ukashangaa umejumlisha kumbe wewe ni wadudu, kumbe sio mdudu. Ni kwamba tu kuchafulia jina la wadudu. Wewe mwenyewe si una jina lako.
Yeah.
Kuna raia wenyewe, kuna sehemu nyingine anajiita kama wewe, akitokea hapa hapa anasema mtu fulani, lakini huko kama wewe hajawahi kutokea mtu kama wewe.
Yeah. Sawa, sasa tuzungumzie project ambayo imetuleta hapa ni project ya Land Rover Festival ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Paul Makonda. Na Makonda ni mtu ambaye yupo karibu sana na wadudu, eh?
Iko wazi, inajulikana.
Au sio? Anatusapoti sana. Okay, tuizungumzie sasa project hii ya Land Rover Festival, unaizungumziaje?
Na ile Land Rover Festival yenyewe si unaona burungu wa Land Rover hii hapa. Wadudu wameagiza yenyewe sema kwenye moja na mbili. Imechelewa kufika bandarini. China imetoka yenyewe kusonelewa kwenye viwanda vyetu azitengenezea Mazaga.
Okay.
Tumeagiza huko mambele, alafu yenyewe imefika bandarini, imepata ajali.
Okay.
Tukaenda kuitobolea huko huko, tukaifuata mbio mbio mwendo wa ngiri wadudu. Tukachukua kago letu, tukasema hatuwezi kosa hii ni gani hapa Kisoko Magereza Land Rover Festival. Lazima tumsabai yenyewe dingi letu Makoise. Tunamtokea mwendo wa ngiri mbio mbio mkia juu.
Okay.
Chuma yenyewe iko 0 kilomita hapa, haijatembea mahali yoyote.
Naona kabisa hii ni 0 kilomita.
Oya, hii ni maganda baba. Alafu saa nini? Unajua Marine Rovers zilikuja huku ni Shendele, ila hii ndo festival yenyewe imetimba hapo.
Okay. Sawa, sasa sisi kama wadudu hili tamasha la Land Rover Festival linatufungulia vipi dunia milango, maana yake tukafanya kazi na hata wasanii kutoka nchi za nje, South Africa, Nigeria, inakuwaje kupitia tamasha hili la Land Rover Festival?
Yaani ni kwamba yani kwanza cha kwanza kabisa na cha kwanza ni kwamba tunamshukuru kwanza dingi yetu Makonda kutokana kwamba ye mwenyewe tu ana upeo wa elimu wa kinyama, maana haijaitokea mtu ambaye ni kwamba ambaye amejua tu hawa wadungunyu wanaye mavipaji kwamba wapeni chance alafu nini watoboe tobo ya tobo.
Yeah. Okay. Okay.
Yeye ndo wa kwanza, umeshaelewa kwamba alijua tu kabisa kwamba hao ni makidi wa mtaani ni gani, ambayo sio kwamba eti ni kula kulala, hapana, ni ile kajidogoni ni kuku baba, asubuhi kombora anang'oa, ila jioni lazima ajue tu chaka lake.
Yeah. Okay.
Umeshaelewa?
Yeah.
Hiyo ndo aliogundua cha kwanza hicho. Cha pili, yeye ni mtu ambaye ni kwamba sijui nikwambieje kwanza yenyewe, maana ni kwamba anakuambia tu sio hii tu na bado hapo tarehe ngapi ngapi hapo kwenye hiyo mwezi wa 10 na mweko yenyewe.
Okay, sawa. Yeah.
Oya, si hapo hivi nani Tarangire hapo. Oya, ni sede yenye itakuwa ni vigengenyo na wadudu pia watahusika.
Hatari sana.
Oya, atade katika ladest badman ya
Ngoja niulize hilo moja kwanza kwa Niulize hilo moja lolote yenyewe.
Okay.
Unajua ile bamnyeli yenyewe eh? Kwanza kwa heshima yenyewe dingi yetu Makonda.
Yeah.
Tunaomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu aishi miaka bukujero kwanza, alafu aje kuwa bunge la kiongozi hapa TZ yenyewe. Kwa sababu gani?
Okay.
Anathamini utu yenyewe, anajua utu ni nini na mtu ni mtu katika watu, watu wakakutana na watu, alafu akawa mtu baba la baba Makonda.
Okay.
Amini usiamini, tunapiga dua kwa ajili yako dingi yetu, ufike mbali zaidi ya hapa. Tunakupenda kinyama, natamani hata kulia, sema ngoja nicheke tu.
Bwana, niko na wadudu hapa, nataka waniambie neno la mwisho sasa kuhusiana na mashabiki zao ambao wanawasupport kila siku na kila siku wadudu wanaendelea kupanda level katika muziki na harakati zao wanazozifanya hapa A Town Chuga Arusha, Tanzania. Niambie la mwisho la kuambia mashabiki zako.
La mwisho tunakubali sana mashabiki zetu, endelee kutusapoti kila mahali, kila sekta, na sisi tunaendelea kuwakubali kuwapa mavipaji mbalimbali, mavitu ya kutosha hapo.
Okay. Tunamalizaje kwa mashabiki zetu?
Yaani kwamba hatuna mbili, ni ile moko kwamba wakiingia kule Instagram wacheki pale Chuga Dance Official, wakija hapa wadudu official, ukija hapa hivi nani hapa TikTok uingia hapo Pastor Gorali. Ukija huku hivi kati huku YouTube huku, yaani ni kwamba usijidogonye, ingia hapo hivi nani Chuga Dance Official, au aone wadungu. Ila cha kumalizia ni kwamba amna mbili ni ile shikarabo shika shikarabo shikarabo shika shikarabo shikarabo shika, amen, shikarabo shika shikarabo shikarabo shika.
Yeah. Amen. Bwana ni wadudu hao kutokea Arusha hapa A Town Chuga. Uzuri-TV tulifika hapa kuzungumza nao, wametuambia mengi sana kuhusiana na harakati zao za muziki na maisha halisi ambayo wanayafanya hapa Chuga Town Arusha bana. Sisi kutokea hapa viwanja vya magereza nilikuwa na wadudu hapa, washikaji zangu kabisa. Kama unavyoona huyu ana binocular, lakini huyu jamaa wangu hapa ana bonge moja, yes, bonge moja la nani SMG nadhani, lakini pia kama unavyoona tuko full, tumejipanga full ulinzi, au sio? Mimi kutokea hapa viwanja vya magereza, Uzuri-TV kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako. Ni Tekedo MC.